إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasul sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. La tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma lakal mannu shukra wa lakal mannu fadila wa anta rabbuna haqqan wa nahnu ibaduka riqa wa anta lam tazal dhalika a'la. اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كثير ويا مؤمن كل مخيف ويا قوي كل ضعيف، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى بيان وتفسير، حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها وبصير، فقد حوائجنا يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Asante mwendesha ratiba. Nimesimama kwa ajili ya kazi mbili kubwa. Kazi ya kwanza ni kuwakaribisha wageni, lakini kazi ya pili itakuwa ni utambulisho mfupi. Leo ni maalum kidogo kwa sababu tunawaaga wahitimu wetu wa darasa la saba. Karibuni sana. Lakini kwa heshima tu ya peke yake niwaombe wasimame wahitimu wetu watupungie mikono. Asante. Sasa nitambulishe meza kuu. Kulia kwangu mwanzo kabisa yupo mwenyekiti wetu wa mtaa, mwenyekiti Abdalla Hega. Asante, asante mwenyekiti, tunakushukuru kwa uwepo wako. Anayefuata ni mwalimu wetu wa taaluma Sa Ramadhan Sakibu. Asante. Nimtambulishe mjumbe wetu wa bodi ya shule Sheikh Ashraf. Asante. Huyo ni mjumbe wa bodi yetu ya shule, anaitwa Sheikh Ashraf. Nimtambulishe mgeni mwingine ni mkuu wa shule ya Kirumba Primary, Brother Michael Mwilenga. Karibu Michael. Nitambulishe mwanzo kabisa kushoto kwangu yupo meneja wa shule zetu za Bismark, anaitwa Sheikh Hemedi Hamadi Hemedi. Karibu Sheikh. Anayefuata sitomtambulisha kwa sasa, tamtambulisha wakati ukifika.
Haya, karibuni.
The fourth one is academic teacher. Academic teacher is responsible for preparing the main school timetable and ensuring that all teachers follow it. Also, academic teacher advises the head teacher on all academic issues. Welcome, my fellow pupils.
The next one is discipline teacher. Discipline teacher. Discipline teacher maintain discipline and ethics by ensuring pupils follow school rules and regulation. Also, discipline teacher provide advice to parents and pupils on how issue that relate to pupils' conduct. Welcome, my fellow pupils.
The next one is class teacher. Class teacher marks attendance register and also prepares class academic timetable. Welcome, my fellow pupils.
The next one is head prefect. Head prefect lead the prefects council. Also, the head prefect supervises the other prefect. Welcome, my fellow pupils.
The next ones are prefects. Prefects supervise other pupils. Also, prefects make sure other pupils follow school rules and regulation. Welcome, my fellow pupils.
The last ones are pupils. Pupils must follow school rules and regulation and Teachers work. My name is William Ramadan.
My name is Shelal Hafiz.
My name is Jabir Musa. Thank you.
Msijiulize wakina nani, hao ni vijana washairi, twaja kuaga wapendwa wetu.
Tuwapigie makofi tafadhali vijana wetu.
Ni vijana washairi, twaja kuaga wapendwa wetu. Msijiulize wakina nani, msijiulize wakina nani, ni vijana washairi, twaja kuaga wapendwa wetu. Ni vijana washairi, twaja kuaga wapendwa wetu. Ndugu mgeni rasmi, mbele yenu ni wanafunzi wa shule ya msingi Bismark. Tuko hapa kuwaletea shairi la kuaga darasa la saba. Karibuni. Leo tafurahikia, leo tafurahikia, ingawa twahuzunika, wakati umefikia, haiwezi zuilika. Tamati imefikia, mwarudi mlikotoka. Kwa heri nitawaga, karibuni Bismark. Kweli tuliwazoea, simanzi mwatuachia, machozi yanatokea, twalia tena twalia, la saba mwaelekea, nyumbani kujikalia. Kwa heri nitawaga, karibuni Bismark. Mengi mliyapokea toka kwa walimu wenu, hakika mwajivunia, mlipata haki yenu. Pongezi twawapatia kupokea yenye tunu. Kwa heri nitawaga, kwa heri Bismark. Meng'okosa muendako hakuna jamani geti, angalia mtokako hamkupewa tiketi. Muelekee hapo huko lazima mjizatiti. Kwa heri nitawaga, karibuni Bismark. Nyisiwe hapa ni mwisho, Bismark kuishia. Elimu haina mwisho, maisha kuyafikia. Haikutoi na jasho, kalamu kuitumia. Kwa heri nitawaga, karibuni Bismark. Nyie acheni hanasa, dunia isharibika. Mtapandisha mabega na viuno vitaisha. Mtasukuma ujana, cha moto mtakiona. Kwa heri nitawaga, karibuni Bismark. Uongozi madhubuti, faraji yuko imara. Pongezi siyo tamati, Yasini naye ang'ara. Sakibu kajizatiti, makitaaluma imara. Kwa heri nitawaga, karibuni Bismark. Ngi wazazi, kazi yenu yatukuka. Hekima za kimalezi, malengo kukamilika. Twawapongeza kwa wazi, upendo ulotukuka. Kwa heri nitawaga, karibuni Bismark. Hapa mwisho tokomea, la saba tunawasa. Pale mlipoanzia, si mbaya kurudi hasa. Hata kuwasalimia, ili baraka kunasa. Kwa heri nitawaga, karibuni Bismark. Shairi hili limetungwa na idara ya Kiswahili Bismark na kuimbwa kwenu na wanafunzi wa shule ya msingi Bismark. Asanteni kwa kusikiliza.
Asante.
Kwa heri, kwa heri la saba, kwa heri la saba, kwa heri, kwa heri la saba, mfike salama. Kwa heri, kwa heri la saba, kwa heri la saba, kwa heri, kwa heri la saba, mfike salama. Kwa heri, kwa heri la saba, kwa heri la saba, kwa heri, kwa heri la saba, mfike salama. Kwa heri, kwa heri la saba, kwa heri la Saba, kwa heri, kwa heri. Are the younger stars. We sing over the mountain. We sing, sing, sing over the mountain. We are the younger stars. We sing over the mountain. We sing, sing, sing over the mountain. We are the younger stars. We sing over the mountain. We sing, sing, sing over the mountain. We are the younger stars. We sing over the mountain. We sing, sing, sing over the mountain. Are the younger stars. We sing over the mountain. We sing, sing, sing over the mountain.
Good morning, everyone. My name is Aisha Muhammad. My name is Afna Said. My name is Kudra Wesa.
My name is Joshua Mkwei.
My name is Constantine Daniel.
Is your mother of
My name is Isaac Nyawata. We are class 6 and class 4 pupils. We are here to present science show. We are class 6. We in front of you are class 6 pupils are here to present scientific investigation. What is scientific investigation? Scientific investigation is the process whereby scientists use to find answers systematically. There are 8 steps used when conducting scientific investigation. Dear parents, I'm here to present the first step, problem identification. This is the first step of scientific investigation, which tries to explain what do you want to find out. Example, does light affect the growth of plant? Step 2, formulation of hypothesis. Is an educated or intelligent guess about the cause of problem. Example, plant grows better in light than darkness.
Dear parents, I'm here to present the third step of scientific investigation, which is experiment. Experiment. This step is the step which proves the truth of formulated hypothesis. Example, we can put one plant near sunlight and another plant to the darkness. Step 4, data collection. This step is the step which involves recording all results obtained from experiment. Example, measuring height of plant, counting numbers of leaves of each plant every day.
Dear parents, I'm here to talk about the fifth step of scientific investigation, that is data analysis. This step involves sorting, grouping, and analyzing collected data based on the similarity and difference. Example, by comparing plants grown in the light and plants grown in the darkness. Thank you.
Dear parents, I'm here to represent the sixth step of scientific investigation, that is data interpretation. This step involves interpreting data in pictograph form. Example, by using table, by using pictures, by using pie chart, and by using graphs. The seventh step of scientific investigation is conclusion. This step involves interpreting data in formulated hypothesis form. Also, this step summarizes activities in the scientific investigation. Dear parents, today I am here to present the last step of scientific investigation. This step involves writing a report about the experiment systematically and scientifically by following 6 steps. Dear parents, I'm here to talk about 6 steps of writing scientific report. Title, aim, material, procedures, results, conclusion.
Good morning, dear everyone. In front of you, we are standard 4 pupils, ready to present about disease. Welcome. My name is Namak.
My name is Yusra Hussein. My name is Samia Shaban. My name is Farhim Sultan. My name is Nadia Mohammed.
My name is Yusra Said. My name is Simon Leonard.
Disease. What is disease? Disease is the abnormal condition.
Vomiting, diarrhea, high fever, loss of appetite, sweating. Prevention and control: clearing bushes, cutting long grasses, draining stagnant water, sleeping under mosquito nets. Cholera. What is cholera? Cholera is a disease that spread by bacteria called Vibrio cholera. Transmission. Transmitted through eating or drinking contaminated food or water. Symptoms and signs: passing stool that look like rice water, yellowish urine, diarrhea, vomiting, thirst. Prevention and control. Wash your hands before eating. Wash your hands after visiting toilet. Proper use of toilet. Eating safe food. Drinking safe and clean water. Chickenpox. What is chickenpox? Chickenpox is a disease caused by itchy rashes that turn into blisters. Symptoms of chickenpox: raise in body temperature and headache. Prevention of chickenpox: avoid sharing utensils, avoid sharing clothes. Tuberculosis. What is tuberculosis? Tuberculosis is an airborne disease caused by bacteria called Mycobacterium. It affects lungs. Transmission. Transmitted through air during coughing or sneezing. Symptoms of tuberculosis disease: fever, chest pain, sweating at night, coughing for 2 weeks or more. Prevention and control. Do not share utensils and practicing good hygiene. Tetanus. What is tetanus? Tetanus is a disease caused by bacteria. Tetanus bacteria found in soil, dust, dirt, feces. Surface of rusty tools like nails, needles, wire. Transmission. Bacteria enter the blood stream through a deep wound, cut or bruise. Symptoms of tetanus disease: high fever, headache, sweat. Prevention. Prevented by vacuum of children. Injured person treated by vacuum.
Bilharzia. What is bilharzia? Bilharzia is a disease spread by small worms. Small worms live inside the snail. Transmission. Transmitted through snail living contact water. Symptoms: stomach pain, diarrhea, vomiting. Prevention and control. Kill snail, avoid swimming in water with snail.
Asthma. What is asthma? Asthma is a disease that affects respiratory airway. Causes of asthma: born with parents. Symptoms and signs of asthma: coughing, sneezing, providing wheezing sound and breathing. Prevention and control of asthma. Do not use pollution air, getting treatment. Thank you.
Thank you for listening to us.
Haya sio maigizo. Hii sio rehearsal, ndio maisha halisi. Nini?
Rifan.
Uko darasa ngapi?
Level 2.
Ah, uko vizuri. Asante sana. What's your name?
My name is Naziru.
Naziru. And you, what's your name?
Morteza.
Marteza. And you, what's your name?
Mahira.
Ah, asante.
Dear guest of honor, coming on the stage, at preschool, going to perform different activities. Welcome.
Ah. Ah. Eh? Namna hiyo. Stadi za maisha.
Earphone. Mzee, kuna mtu na earphone ya?
Namna hiyo.
Ndio maisha halisi, sio maigizo. Ni maisha halisi. Ukishamwamsha mtoto akiamka, wewe unaendelea kumwandalia chai, yeye anaendelea kujiandaa kuja shule. Ni vitu ambavyo wanafundishwa shuleni, haviji kwa bahati mbaya. Wazazi wenyewe ni mashahidi. Kuna watoto wengine mpaka uandae kila kitu, lakini hapa wanafundishwa na wanafanya namna hiyo. Asante sana. Wanawahi haraka haraka ili wawahi shule, wanajiandaa haraka haraka wawahi shule. Good morning. Yes, well done. Hurry up, hurry up, hurry up. Hurry up. The bell is about to ring. Yes. Yes, yes. Time, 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 time. Well done. Ah, hurry up, hurry up, hurry up. Ah, mwamba kamaliza. Makofi kwake tafadhali. Safi, safi. Ah, va, va, haraka haraka kwa shule. Va, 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 put on, put on, put on.
Baby shark, mommy shark,
Hurry up, hurry up, hurry up, hurry up. Ah, mwamba naye kamaliza. Well done, well done, well done.
mommy shark, mommy shark.
Ehe, haraka haraka kwa shule. Kengele inagongwa jamani, tunaingia darasani. Well done. Ready for school. Well done.
Grandma shark,
Kwa hiyo huyu mwamba ndo wa kwanza. Well done. Jamani, wapigeni makofi. Wapigeni makofi vijana wetu. Wamemaliza zoezi lao. Sasa na mimi nawapa zawadi ya soda. Kwa na wewe? Haya, what's your name?
Murtaza.
And you?
Naziru.
And you?
Muhammad.
And you?
Rifa.
Well done. Safi. Mwamba safi sana. Huyu hapa amekuwa wa kwanza kuvaa, lakini ndio hivyo. Viatu Jumanne amemtangulia Jumatano, hamna shida. Mradi tunafika. Mradi twende, safi kabisa. Makofi kwa vijana wetu tafadhali. Asante sana. Sasa baada ya science show ya vijana, haya wanae, tuone nani atakuwa atajaza kopo lake haraka. Ehe, ili huku nyingine, hii huku. Njoo chukua hii hapa kwa hii hapa. Haya. Ehe. Haya, hapo wanajifunza namna gani watafanya kazi haraka haraka. Haya, nenda chota, chota haraka, chota haraka, chota haraka ujaze dumu lako. Chota haraka. Umshinde. Chota haraka, kimbia, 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 kimbia. Nenda kajaze kopo lako. Kimbia, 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 kimbia. Jamani, makofi, tuwape makofi jamani watoto wetu. Namna hiyo. Wanajifunza namna gani ya kuwa accurate, namna gani wanajifunza ya kuwa na spidi, lakini uhalisia. Ehe. Ndio maana ukuti mmoja anaenda kujaza chupa ya mwenzake, kila mtu anajaza chupa yake. Vizuri kabisa. Kimbia, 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 kimbia. Hurry up, hurry up, hurry up, hurry up, hurry up. Kila mtu ajaze chupa yake. Well done, run, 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 run. Well done.
Malizia, malizia ujaze dawati. Well done, well done, well done. Well done. Well done, well done, well done, well done. Na huyo watatu naye anamalizia watatu. Yes. Well done. Well done, well done. Jamani, tumeona, wapigeni makofi tafadhali watoto wetu. Nadhani wenyewe tumeona nani amejaza wa kwanza. Hiyo ni namna vijana wanajifunza ubunifu, namna gani watakuwa na spidi katika masuala mbalimbali ya utendaji kazi, lakini pia anachokifanya kwamba kinakuwa na uhakika kiasi gani. Comedy show wajiandae, vijana wa comedy wale wakina Blaza K wajiandae.
Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark. Mommy shark.
Umekosa kiti. Utasimama hapa mpaka Songea. Basi limejaa. Ehe. Studio.
Shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby.
Mwamba, basi limeshajaa hapa. Level City. Level City.
Shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby.
Hawa vijana wa Mama Samia hawa. Haya, haya, haya.
Shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby.
Haya, haya, basi limejaa. Kituo kinachofuata.
Shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby.
Okay, okay, okay. Haya.
Shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby
Well done, well done, well done. Safi.
shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby.
Vituo vimebaki viwili, kimebaki kituo cha Nyegezi na Nata. Haya, sasa Nyegezi na Nata watakayeshuka.
Shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby.
Well done, well done, well done, well done, well done. Safi sana.
My name is Zahra. My father's name Subhan. My mother's name Nasish. I'm in Paper 1. My school is named Bismark School. I live at Kirumba in Mwanza. I am a cat. A cat. I chase a rat. I sleep on mat. I am a cat. Meow, meow, meow. I am a dog, a dog. I guard people and properties. I am a dog. Woo, woo, woo. I am a cow, a cow. People get meat and milk for me. I am a cow. Moo, moo, moo. I am a goat, a goat. People get meat and skin from me. I am a goat. Meh, meh, meh.
I am a child.
I am a child. Give me my right. I am here to tell you, I too have a right. A right to eat. A right to live. A right to shelter. A right to clothes. A right to protection. And a
Hapa mwalimu akija anapiga msamba.
Tunamcheka darasani.
Linabakiza hizi chicha hadi huruma.
Mwalimu, mwalimu.
Oh, mwalimu anakuja. Limepeperuka. Pole mwalimu. Hamo mwalimu. Hatujambo mwalimu. Asante mwalimu.
Madevu. Madevu. Kimeumana. Steve Kipolo.
Start Madevu. Start.
Madevu. Steve Kipolo.
Bado yupo sana.
Ndalo Ubweche. Nyamiguru Kikala. Kasongo Steve. Side Makolo. Macholo Malevi. Kwa leo umetoka ofisini kwa najadiliana kuhusu mafahali. Kwa Kiingereza gandugudation. Kila mtu ana kipaji chake, atakuja hapa mbele kuja kutuonesha. Tutaanza na kipengele cha tebo, tutakuwa na Madevu.
Asanteni sana kwa kunipa nafasi ya kusimama hapa mbele yenu ili niwatatulie tatizo la tebo. Tebo imekuwa ikiwasumbua wanafunzi wetu hapa shuleni na Tanzania nzima. Naweza kuanza kuimba tebo ya pili.
Tabia gani wewe mwanafunzi?
Amna mwalimu, nilisahau mwalimu.
Sitokarudia.
Haya. 2 mara 1 3. 2 mara 2 5. 2 mara 3 7. 2 mara 8 10. Asanteni sana.
Asanteni sana, huyo ndo Madevu. Tafata na kipengele cha habari, tutakuwa na kimeumana.
Kwa sasa imetimia saa 7 kamili. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka katika kituo chako pendwa TBC. Na jina langu ni Kimeumana. Habari kamili. Masai moja alisimamisha basi na baada ya basi kusimama akakimbia na kumuuliza dereva, sasa hivi ni saa ngapi? Mama mmoja wa pale Uswahilini alitoka bafuni kuoga na baada ya kuoga akasugua miguu kisha akaonekana akipekua. Sisimizi waandamana ili kupata uhuru wao nchini. Kuku mmoja alikuwa anazurura akiwa anavuka barabara, gari likamgonga na akasema anaenda kumsalimia Mungu mbinguni. Ukiwa hauna hela hata kwenye vikao vya familia hakuulizi unatumia kinywaji gani, wanakuletea stone tangawizi.
Asanteni sana, huyo ndo kimeumana. Tafata na kipengele cha wachezaji mpira duniani. Tutakuwa na Steve Kipolo, Side Makolo na mtangazaji wao Ndalo Kasongo Steve.
Karibu sana katika dabi ya Kariakoo. Karibu sana katika dabi ya Kariakoo. Na hii ni dabi kubwa kweli kweli. Haya, pale John Shale Ahoua ameshika mpira. John Shale Ahoua, Ahoua, Ahoua. Ahoua tena anamchungulia kwa golikipa. Ahoua, Ahoua, Ahoua tena. Ni Ahoua, Ahoua. Anamdash kipa. Ah! Ah, ah, ha, ha. Ni John Shale Ahoua. Pale sasa anaenda kupiga Pacome Zouzoua. Pedo Pacome, Pado. Oh! Oh wow. Pale sasa anaenda Pedo Pacome, Pacome. Oh! Ni goli la kwanza kwa wananchi. Ni wananchi tena Pedo Pacome. Haya pale sasa John Shale Ahoua, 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 Ahoua. Goal! John Shale Ahoua Amefunga bao lake la kwanza msimu huu. Tena Pacome Zouzoua, Pedo, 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 Pacome, Pacome, Pacome. Bao! Ping ping Kamara ameunyaka mpira vizuri sana. Kamara ping ping, Spider, Spider, Ahoua tena, Ahoua tena langoni. Amekosa goli lile la waziwazi kabisa. Pedo Pacome Zouzoua, Pacome, Pacome, Pacome. Ha, anamchungulia. Ha, ha, ha. Anakimbizana hadi anaanguka kule. Pacome, Pedo Pacome. Pacome! First aid kid inakuja kumwokoa Pacome Zouzoua. Ni daktari wa misuli anakuja kumwokoa Pacome Zouzoua. Na mechi imemalizika kwa suluhu ya bao 1-1.
Asanteni sana, hao ndo wachezaji mpira. Tunafata na kipengele cha shairi ambacho tutakuwa na Ndalo Ubweche.
Mimi ni Malenga Ndalo, nimesimama mbele yenu kuimbia shairi.
Jua nataka kujua furaha yo kitu gani? Kila inyesha mvua wategemea ziwani. Mimi nataka kujua maji wayafanyani.
Asanteni sana, huyo ndo Ndalo Ubweche. Kwa majina anaitwa Nasoro Ahmed, nimeigiza kama mwalimu.
Kwa majina naitwa Mpoki Pilika, nimeigiza kama mcheza mpira wa Yanga.
Kwa majina naitwa Ismaili Ibrahim, nimeigiza kama Malenga.
Kwa majina naitwa Mudathir Muzammil, nimeigiza kama mtangazaji mpira.
Kwa majina naitwa Yusuf Miraji, nimeigiza kama mwanahabari. Kwa majina naitwa Faridi Mohamed, nimeigiza kama vile mchezaji mpira wa Simba. Kwa majina naitwa Muktari Abu, nimeigiza kama mwimba tebo maarufu. Asanteni.
We are here to talk about living things. Living things are things which have life. There are groups of living things. These are plants and animals.
And wild animals. Domestic animals are animals that kept at home. Examples of domestic animals: cow, dog, goat, horse. Wild animals. These are animals that live in the forest. Examples of wild animals: lion, rhino, lion, elephant, giraffe, zebra. Thank you. Animals have three major parts. These are head, abdomen, and limbs. Benefit of animals. We get milk from cow. We get honey from bees. We get egg from hen. We get money by selling animals and their products. We eat meat, chicken, and fish. Thank you.
Plants. Plants have three major parts. These are leaves, stem, and roots. Thank you. Benefits of plants. We get food like cassava and mango. We get fresh air. We get medicine. We get shade. We get money by selling plants like flowers and timber. Thank you.
Characteristics of living things. They die, they eat, they grow, they breathe, they reproduce to make young ones.
Makofi jamani, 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 jamani.
Wanangonjera sasa twaingia, wanangonjera sasa twaingia.
Haya, class 1 show wajiandae, wakitoka hawa tunaingia sisi.
Tuko mbali baharini mama, mawimbi yanatupeperusha.
Class 1 show.
Ndugu mgeni rasmi, mbele yenu ni wanafunzi wa shule ya msingi Bismark. Tuko hapa kuwaleteni kondela inayohusu Ishike Elimu. Karibuni.
Na mengi vichwani kuyaweka hadharani. Ishike elimu ni ufunguo wa maisha.
Safari haikuwa rahisi, sasa mwisho mmefika. Kuna mazito na mepesi toka 2019. Ishike elimu ni ufunguo wa maisha.
Mengi mmejifunza, yote ya muhimu, toka darasa la kwanza mpaka leo mwahitimu. Ishike elimu ni ufunguo wa maisha.
Elimu mlioipata ni ufunguo wa maisha. Kichwani hampo kapa, hakuna anayebisha. Ishike elimu ni ufunguo wa maisha. Mmejifunza elimu pia na michezo, sijasahau nidhamu, hiyo ndiyo nguzo. Ishike elimu ni ufunguo wa maisha. Hapa kuna marubani, wengine mainjinia wa kuturusha angani, majengo kutujengea. Ishike elimu ni ufunguo wa maisha. Jamani madaktari, kwa jamii ni muhimu, hili pigia mstari. Enyi ndugu wahitimu, ishike elimu ni ufunguo wa maisha.
Miaka 7 si haba, mengi mmejifunza. Mheshimu sana baba, pia heshima kwa mama. Ishike elimu ni ufunguo wa maisha.
Watu wamejitoa kukupatia elimu, ada amekulipia, leo wahitimu. Ishike elimu ni ufunguo wa maisha.
Mmejifunza kupika na kutunza mazingira. Nyumbani msije bweteka, mamaye ukamkera. Ishike elimu ni ufunguo wa maisha.
Nyinyi vijana wa kiume msijane mmekuwa hima shime shime, wazazi kusaidiwa. Ishike elimu ni ufunguo wa maisha.
Elimu mlioipata mwende mkaiendeleze, jamii mtakuta, maarifa mkaongeze. Ishike elimu ni ufunguo wa maisha.
Wanasema elimu bahari, hilo halipingiki. Huu ni mwanzo wa safari, chuo kikuu ndo breki. Ishike elimu ni ufunguo wa maisha.
Masomo mmemaliza, nyumbani mwaelekea, nidhamu kuiendeleza, msimweze na dunia. Ishike elimu ni ufunguo wa maisha. Kuna vingi vishawishi na makundi yasiyofaa, tumieni utashi, kwani dunia hadaa. Ishike elimu ni ufunguo wa maisha.
Tamaa ziepukeni, msije mkateleza. Wazazi wasikilizeni watakayowaeleza. Ishike elimu ni ufunguo wa maisha.
Wazazi wapokeeni, wamehitimu watoto, mataji wa visheni na zawadi za vito. Ishike elimu ni ufunguo wa maisha.
Pongezi kwa uongozi wa shule yetu Bismark, yanatutoka machozi, tunatamani mbaki. Ishike elimu ni ufunguo wa maisha.
Mmepewa malezi bora, elimu na maadili. Tunashukuru sana, Mola atawalipa kwa hili. Ishike elimu ni ufunguo wa maisha.
Uwanjani tunaondoka, yanatutoka machozi, daima tutawakumbuka, kuwazuia hatuwezi. Ishike elimu ni ufunguo wa maisha. Ngonjera hii imetungwa na kuandaliwa na idara ya Kiswahili Bismark na kuletwa kwenu nami Ummu Salama Kabeza pamoja na
Brightness pamoja na
Asia Seni pamoja na
Ilham Yahya pamoja na
Mayasa Isa pamoja na
Daina Daniel pamoja na Jasmine Ramadhan pamoja na
Naharira Ramadhan pamoja na
Hawa Suleiman pamoja na
Umi Ayub. Kwa pamoja tunasema
kwaherini.
Wape zote zote Zinaenda zote kwa
Good morning, pupils. Morning, sir.
How do you do?
How do you do, sir?
Today we are going to talk about environment. What is environment?
Environment is everything around us.
What do we use to clean the environment? Hisham. Arafat.
Go.
Nayan. Zishan. Ali.
Naveen, Habiba, Rushda, Salma, Amina. How do we clean the environment?
By sweeping, by mopping, by picking rubbish, and put them in the dustbin.
What are dangerous objects?
Dangerous objects are things that can harm our body.
Can you list them? Pin.
What is that?
Pin.
Show the pin.
Pin. Hisham. Nails. Arafat. Kendo. Zishan. Iron sheet. Ali. Matchbox. Naveen.
Knife.
Habiba. Stone. Rushda. Broken bottle.
A broken bottle.
Salma. Syringe. Amina. Stone.
Well done.
Thank you. Bye bye, pupils.
Bye.
Dear guest of honor, my name is Aisha Muhammad. I'm a class 6 pupil. I'm here to present a poem. Welcome. Bye bye, my brothers and sisters, because the day has come. 7 years down the line. Bye bye, my good brothers. You are a very special person, and you should know how I loved to have you in my care. How fast the year did go. Please come back to visit me as through the grades you go. Try hard to learn all that you can. There is so much to know. One thing I try to teach you, though young, to last your whole life through, is to know you are special just because you are the best.
Hao ni nani wanaoingia? Ni sisi vijana kutoka la tano tunaoingia kwa furaha na shangwe, tukiadhimisha siku ya magano kwa midundo safi na ya kusisimua. Hao ni nani wanaoingia? Vijana kutoka la tano tunaoingia kwa furaha na shangwe, tukiadhimisha siku ya magano kwa midundo safi na ya kusisimua.
Honorable guest of honor, teachers, parents, and fellow pupils, we are here to present about occupation and their qualities. Welcome.
Haya, shairi class 4 wajiandae.
My name is Salhija Kawambwa. I wish to be a doctor. A doctor is a person who qualifies to treat people who are ill. Qualities of a good doctor: strong medical knowledge, active listening skills, empathy, Excellent communication, ethical grounded. That is the person I wish to be. Thank you.
My name is Zayana Ashraf. I wish to be a pilot. A pilot is a person who trained to fly an aircraft. Qualities of a good pilot: communication, leadership, decision making, work ethics, confidence and commitment. That is a person I wish to be. Thank you.
My name is Somaduhu. I wish to be a nurse. A nurse is a person who takes care of a patient. Qualities of a good nurse: technical skills, communication skills, organization skills, and others. Thank you.
My name is Ramadhani. I wish to be a journalist. A journalist is a person who gathers information in form of text, audio, or pictures to be released to the public. Qualities of a good journalist: curiosity, intelligent, accuracy, strong communication, listening skills, researching skills, confidence. That is a person I wish to be. Thank you.
My name is Lukman Hussein. I wish to be an engineer. Engineer is a person who applies science and mathematics to solve problems and to design various things. Qualities of a good engineer: creativity, problem solving, analytical thinking, communication skill, teamwork. That is a person I wish to be. Thank you.
My name is Idrisa Mohammed. I wish to be a teacher. A teacher is a person who helps students to acquire knowledge, commitment, and skills for mastering environment. Qualities of a good teacher: passion for teaching, good communication and listening skills, patience, empathy, and commitment to lifelong learning. That is a person I wish to be. Thank you.
Down, down, parade, down, down, parade, up the mountain, great four pointers coming.
Wacha we mashamsham matashtiti.
Down, down, teacher, down, down, teachers, up the mountain, great four pointers come.
Makofi kwa tafadhali. Namna hiyo.
Down, down, pupil, down, down, pupils, up the mountain.
Darasa la 4.
Ndugu mgeni rasmi, mbele yenu ni kikundi cha Wazalendo kutoka darasa la 4. Tupo tayari kuwaletea shairi. Karibuni. Uwanjani tumefika, wenzetu kuwage. Uwanjani tumefika, wenzetu kuwage. Tega sikio, sikia Mungu alotujalia. Wenzetu mnaondoka, huzuni kutuachia. Kweli shule zipo nyingi, Bismark ni namba 1. Twasimama jukwani, uzuri kuambie. Twasimama jukwani, uzuri kuambie. Shule yetu namba 1 kwa masomo na michezo. Nidhamu na taaluma, huo ndio wimbo wetu. Kweli shule zipo nyingi, Bismark ni namba 1. Mkuu wetu wa shule Muhamedi wa Faraji. Mkuu wetu wa shule Muhamedi wa Faraji. Umevilea vizazi na bado haujachoka. Moyo wako wa upendo na Mungu ahudumishe. Kweli shule zipo nyingi, Bismark ni namba 1. Maisha ya familia, kaka dada kuitana. Maisha ya familia, kaka dada kuitana. Kwa upendo tunaishi katika shida na raha. Kama jeshi na gwaride pamoja tunasimama. Kweli shule zipo nyingi, Bismark ni namba 1. Masomo yenu ya msingi leo hii mwahitimu. Masomo yenu ya msingi leo hii mwahitimu. Kayaishi ni mafunzo mlopewa na walimu. Maana huo ni mwanga mbele kuwamulikia. Kweli shule zipo nyingi, Bismark ni namba 1. Kuweni kama balozi, Bismark kuitangaza. Kuweni
Nyingi Bismark ni namba moja. Mwalimu twawapongeza kutukimu kimasomo. Mwalimu twawapongeza kutukimu kimasomo. Hawakosi darasani asubuhi pia mchana. Neno la kukanya twachukua pia twatenda. Kweli shule zipo nyingi, Bismark ni namba moja. Meneja anatujali wala shaka sisi hatuna. Meneja anatujali wala shaka sisi hatuna. Wafanya kazi kupendeza wote kweli tunafurahi. Moyoni wananawili, pongezi zetu pokeeni. Kweli shule zipo nyingi, Bismark ni namba moja. Shule nyingi sio hoja, hoja kile wanachopata. Shule nyingi sio hoja, hoja kile wanachopata. Ndoto zao kutimiza, maisha kuyafurahia. Wazazi nao kufurahi, watoto kufanyikiwa. Kweli shule zipo nyingi, Bismark ni namba moja. Tamati tumefikia, utungo kukamilisha. Tamati tumefikia, utungo kukamilisha. Shule yetu kusifia na wageni kuwapasheni. Rudini tena na kesho, aleteni wadogo zetu. Kweli shule zipo nyingi, Bismark ni namba moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
أيها الآباء ومعشر الحاضرين، لديكم طلاب من مدرسة بسمك الابتدائية. نحن الحمد لله على العافية ونرجو أنكم بالخير. نرحبكم ترحيبا جما. نقدم لكم أسهل اللغات الموجودة في قارات العالم، وهي اللغة العربية، لغة سهلة وجميلة، نفضلها من بين اللغات لأنها لغة القرآن الكريم وسنة النبي صلى الله عليه وسلم، مع أننا لا نتراجع عن بقية اللغات من الإنجليزي والفرنسي وهلم جرى. ولماذا لا؟ من أنها نتصل بها في شؤون الدنيوي من التجارات والمعاملات. نقدمها لأن العالم عالم الحضارة والتقدم. أما اللغة العربية لغة مواصلة بين العبد وربه، وهي من الأهميات في العالم السلفي والعلمي. كلمة الشكر: نشكر الله من جميع نعمه ظاهرة وباطنة، وأعلى منها نعمة الإسلام. شكرا على الآباء والأمهات بحضوركم، وأخذتم جهدا كبيرا على القيام. شكرا لأهل المؤسسة وخصوصا شيخنا الكبير ومعظمنا شيخ حميد حماد، نرجو منه الخير من الله وأن يبقينا أمامنا حتى نستفيد منه الكثير. أيضا شكرا لمدير المدرسة محمد فرج مع نائبه ياسين راشد وجميع المعلمين على عملكم التربوي. والأخير شكرا على الآباء والأمهات بحضوركم، وأخذتم جهدا كبيرا على القيام بمسؤولية التربية العلمية، ونحن ندعو لكم بالبركة ويدخلكم الله في فسيح جنته، آمين. والآن آن وقت استماع هذه اللغة وأن تقدموا لنا العذر بقليل ما جهزنا بنسبة الحاجة والواقع.
Atahiyatu sabahia, maamkizi ya asubuhi. Al-Arabia, kwa lugha ya Kiarabu. Baina alwaladi, kati ya mtoto, wal abi, na baba. Assalamu alaikum ya abi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa asbahta ya abi?
Asbahtu bikhairi walhamdulillah.
Kaifa haluka ya abi?
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sabahul khair.
Sabahun nur.
Man hadha waladun tawil?
Hadha waladun tawil talibun bil ibtidai.
Man hadha tiflun nadhifun tiflun li ummika?
Huwa tiflun limuwadhifi maktabati naibi almudir.
Jamil, aina masjidul jami'?
Huwa hadha wa hadha muslimun muttajihu ilayhi.
Limadha hadha alwaladu yaakulu bisur'ati?
Yaakulu bisur'ati liyubakira alhudura ila almadrasati.
Hadha alwaladu yuhibbu an-nawma kathira.
La, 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 hadha yanamu mutaakhira daima.
Shukran, ma'a salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sabahul khair.
صباح النور.
Man hadhihi bintun tawilatu?
هذه بنت طويلة طالبة بالابتدائية.
Wa hadhihi bintun nadhifatun bintun li ummika?
هذه بنت لموظفة مكتبة نائب المدير.
Jamil, aina masjidul jamia?
وهذه مسلمة تقية متجهة إليه.
Limadha hadhihi bintu taakul bisur'a?
تأكل بسرعة ليبكر حضور إلى المدرسة.
Hadhihi bintu tuhibbu an-nawma kathira.
لا لا لا، هذه تنام متأخرة دائما.
Shukran, ma'a salam.
شكرا، إلى اللقاء.
وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
To reach for stars up in the sky. We have come so far, like a bright shining star. We will carry all we've learned as a new page now is turned. With our hearts full of cheer, we say goodbye to this year. We shared our laughs, we shared our tears. We grew in courage through the years. Our teachers guided hand in hand. Together we made our stand. From playground games to classroom dreams, we worked as one, we built strong teams. Through every challenge, big or small, we learned to rise, we gave our all. Friends we made, we'll keep for life. Through every joy and little strife, the memories of this special place will always light our future days. We thank our teachers, kind and wise, for patience, guidance, and advice. To parents too, who cheered us on with love that shone from dusk till dawn. We have come so far, like a bright shining star. We will carry all we've learned as a new page now is turned. With hope and courage in our hearts, we embrace the world as it starts. Forever proud, we hope this day our journey now lasts away.
It's time for arrival. We have to leave you, to leave your guidance in our fellow. We miss your company, company, we enjoy your company, company, we miss your company in our fellow. It's time for arrival. We have to leave you, to leave your guidance in our fellow. We miss your company, company, we enjoy your company, company, we miss your company in our fellow. It's time for arrival. We have to leave you, to leave your guidance in our fellow. We miss your company, company, we enjoy your company, company, we miss your company in our fellow. It's time for arrival. We have to leave you, to leave your guidance in our fellow. We miss your company, company, we enjoy your company, company, we miss your company in our fellow.
Ndugu mgeni rasmi.
Mabibi na mabwana, mbele yenu ni wahitimu wa darasa la saba. Wako hapa kuwaleteeni wimbo. Karibuni.
Salama na wazima, hatuna hofu jamani, maana shule iko wima kutufundisha nidhamu. Tuna walimu wazuri kutwa madarasani, wanatusihi tusome, tutafaidi mbele. Tutaipamba shule kwa ufaulu, sio tuenzi zile hadi mwaka huu. Tutaipamba shule kwa ufaulu, sio tuenzi zile hadi mwaka huu. Nguvu hatuna da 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 da, tunahuzunika da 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 da, tunawaaga kwa heri da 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 da, wadogo zetu da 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 da. Dunia imebadilika, sio kama zamani. Ajira ukitaka umesomea nini? Kama shule ukutaka utarudi nyumbani. Hata kilimo cha kisasa elimu lazima. Tutaipamba shule kwa ufaulu, sio tuenzi zile hadi mwaka huu. Tutaipamba shule kwa ufaulu, sio tuenzi zile hadi mwaka huu. Nguvu hatuna da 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 da, tunahuzunika da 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 da, tunawaaga kwa heri da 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 da, walimu wetu da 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 da, wadogo zetu twapenda, leo tunaondoka. Watiini walimu, wazazi muhimu, dumisheni nidhamu, jamii heshimu, mtapata baraka, Allah awajalie. Tutaipamba shule kwa ufaulu, sio tuenzi zile hadi mwaka huu. Tutaipamba shule kwa ufaulu, sio tuenzi zile hadi mwaka huu. Nguvu hatuna da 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 da, tunahuzunika da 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 da, tunawaaga kwa heri da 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 da, wadogo zetu da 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 da, tutaipamba shule kwa ufaulu, sio tuenzi zile hadi mwaka huu. Tutaipamba shule kwa ufaulu, sio tuenzi zile hadi mwaka huu. Nguvu hatuna da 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 da, tunahuzunika da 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 da, tunawaaga kwa heri da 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 da, walimu wetu da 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 da. It's time for departure. We have to leave you, to leave your guidance in our fellow. We miss your company, company. We enjoy your company, company. We miss your company in our fellow. It's time for departure. We have to leave you, to leave your guidance in our fellow. We miss your company, company. We enjoy your company, company. We miss your company in our fellow. It's time for departure. We have to leave you, to leave your guidance in our fellow.
Asante sana vijana wetu wanaohitimu. Tuwapigie makofi jamani, wameondoka namna hiyo.
We'll miss your company, company.
Asante, asante, makofi mengi mengi.
We enjoy your company, company.
Asante sana.
We'll miss your company in our fellow.
We shall miss your company also. Asante sana.
Bismark
English Medium School 25th graduation speech. Ladies and gentlemen, beloved staff, proud parents, and most importantly, the resilient graduates of this remarkable year 2025. Good afternoon and congratulations on this momentous occasion. I am Salha Mbaga. Pleasure to be one of the graduates of 2025. As we gather here today, we are marking the end of a significant chapter in our lives. But most importantly, we are celebrating the beginning of a new journey that will require passion, perseverance, and inspiration. One of the most potential sources of inspiration is found in the stories of individuals who have succeeded against all odds. We look up to those who not only achieve greatness, but also overcome challenges, like our beloved parents. You achieved a lot for us to get to where we are now, making this great crowd to celebrate us. Our promise is to make you proud no matter the circumstances. Mama, Papa, mtafurahi. Sometimes the greatest inspirations come from the moments that shapes us, the goals achieved after countless failures. These experiences teach us that even in the face of despair, there is always a glimmer of hope that can ignite fire within us. My dear co-graduates, the first step has been successful. The roots of education are bitter, but the fruits it bears are very sweet, the wise man said. The journey is long and full of thorns, but our accomplishments in this school are very rewarding. The patience and dedication each of us has shown throughout the 7 years are those what made us heroes and heroines. Everything in this world has a beginning. For us, we have just accomplished the beginning. We have started the right first move. We, therefore, have no reason to fail in our future undertakings. As we embark on this new journey, finding inspiration will not only be important on an individual level, but also in the broader context of society. We live in a world that is facing numerous challenges, socially, economically, and environmentally. To overcome these hurdles, we need individuals who are courageous in life to their dreams like us. We gonna conquer. Lastly, through your desk beloved guest of honor, let us advise our remaining fellow pupils to refrain from uncouth behaviors because they are the source of killing our bright future. Ensure you keep yourselves busy with meaningful activities to avoid reluctance, as an idle mind is a devil's workshop. Discipline and education are identical twins. We conclude by requesting the entire staff of Bismark to always receive us back whenever we come seeking for advice and help. We, therefore, promise to be disciplined outside the school, selling the good name of our precious school as its motto states, knowledge and discipline. Thank you. Prepared by Sangome, presented by Salha Mbaga, assisted by
Othman Malilo, thank you and you are welcome.
Ufuatao ni ujumbe maalum wa shule kwa mgeni rasmi, wahitimu, wazazi, ndugu na marafiki katika mahafali haya ya 25 ya wahitimu wa darasa la saba katika mwaka huu wa 2025. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya bodi na kamati ya shule pamoja na wafanyakazi wote wa Bismark, natoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Mwingi wa rehma kwa kutujalia na kutuwezesha kushiriki kuiona siku hii maalum ya mahafali ya 25 ya vijana wetu wa darasa la saba. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu hii ya Bismark Primary ilianza na kufunguliwa rasmi mnamo tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka wa 1997. Wakati huo ikiwa na jumla ya wanafunzi 126 na waalimu wakiwa ni 8. Kwa kudra ya Mwenyezi Mungu, shule yetu imeendelea na mpaka sasa imefikia umri wa miaka 27 ikiwa na jumla ya wanafunzi 612 na wafanyakazi 43, kwa maana ya walimu 28 na wafanyakazi wasiokuwa walimu 15. Kufika hapa, ndugu mgeni rasmi, haikuwa ni ujanja wetu, bali ni juhudi zilizowezeshwa na kudra za Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi. Ndugu mgeni rasmi, safari ya kuwafinyanga kitaaluma hawa vijana walioko mbele yako leo iling'oa nanga rasmi tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka wa 2019 walipoandikishwa darasa la kwanza. Wengi wao wakati huo wakiwa na umri wa miaka 6 na 7. Walianza wakiwa jumla ya wanafunzi 60, wasichana wakiwa 27 na wavulana wakiwa 33. Baada ya mikiki mikiki ya miaka 7, wanasherehekea kuhitimu kwao darasa la 7 wakiwa jumla ya wanafunzi 59. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imeendelea kunawiri na kufanya vizuri katika mitihani ya ndani na nje kwa kufaulisha vijana wote, hususan katika mitihani ya kitaifa darasa la 7 na darasa la 4. Ndugu mgeni rasmi, nirejee matokeo yetu ya miaka mitatu iliyopita, kwa maana 2022, 2023 na 2024. Ndugu mgeni rasmi, katika mwaka wa 2022 katika mtihani wa darasa la 7 kitaifa, shule yetu ilipata wastani wa alama 250 ambalo ni alama A bora kabisa. Darasa la 4 kwa mwaka huo huo, shule yetu pia ilipata daraja A bora kwa kupata alama 247. Ndugu mgeni rasmi, kwa mwaka uliofuatia wa 2023 kwa mtihani wa taifa darasa la 7, shule yetu ilipata wastani wa 234.74 ambalo ni daraja A bora. 2023 shule yetu katika mtihani wa taifa darasa la 4 ulipata pia wastani wa 247.9 ambalo pia ni daraja A bora. Ndugu mgeni rasmi, mwaka 2024 shule yetu katika mtihani wa taifa darasa la 7 ulipata wastani wa 258.69 ambalo ni daraja A bora. Kwa mwaka huo huo wa 2024, kwa matokeo ya kitaifa kwa darasa la 4, shule yetu ilipata wastani wa 254.25 ambalo pia ni daraja A bora. Ndugu mgeni rasmi, tunatarajia mwaka huu kushika nafasi na kupata daraja bora zaidi ya miaka iliyopita kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwani uwezo wa kufanya hivyo tunao. Katika mitihani ya moko mkoa, wanafunzi wetu hawa tunaowaaga leo walitufanya tushike nafasi za juu kiwilaya na kimkoa. Vile vile shule yetu kwa kipindi cha miaka 20 na zaidi sasa imeendelea kufanya vizuri na kufanikiwa kushika nafasi za juu zaidi miongoni mwa shule 10 bora kwa ufaulu wa mitihani ya kumaliza elimu ya msingi darasa la 7 katika wilaya yetu ya Ilemela. Hivyo basi imeendelea kuhimili ushindani mkali licha ya kuwepo ongezeko kubwa la shule za binafsi kila kukicha, na hili ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu pia imejiwekea utaratibu wa kuwashirikisha vijana wetu katika elimu ya vitendo ndani na nje ya eneo letu la shule. Tumekuwa na utaratibu wa kutembelea maeneo mbalimbali zikiwepo mbuga za wanyama, viwanda mbalimbali, vituo vya kurekodia hali za hewa, ofisi za serikali na bunge na maeneo mbalimbali ya kujifunzia. Hii ni kwa ajili ya kuongeza ufanisi wa ujifunzaji kwa vijana wetu. Ndugu mgeni rasmi, hata hivyo, pamoja na hayo yote, pia hatujaachwa nyuma kujenga misingi imara wa maadili kwa vijana wetu na kwa michezo mbalimbali. Shahidi ni sehemu ndogo tu ya burudani ambayo mmeshuhudia kutoka kwa vijana wetu muda mfupi uliopita. Ndugu mgeni rasmi, naomba kupitia kwako niwafahamishe washiriki wa mahafali haya kwamba elimu itolewayo hapa Bismark inaanzia ngazi ya awali kwa maana chekechea hadi kidato cha 4. Hivyo basi, ninawashauri wale ambao watoto wao wamehitimu elimu ya msingi mwaka huu wa 2025 wawaandikishe watoto wao kuanza pre-form 1 katika shule ya Bismark Sekondari. Waendelee kuwa chini ya malezi ya Bismark hadi kidato cha 4. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio yote haya yaliyotajwa hapo juu, lakini tunakabiliana na changamoto chache zifuatazo. Moja, ushirikiano hafifu kutoka kwa baadhi ya wazazi. Baadhi ya wazazi wamekuwa wakizama zaidi katika shughuli za kila siku za kujitafutia riziki na kushindwa kabisa kufuatilia watoto wao kwa ukaribu, kununua vitabu vya masomo kwa watoto, kushindwa kufika shuleni hata kama wataitwa na waalimu, na kutowapatia watoto wao vifaa vya kujifunzia. Mambo haya yamekuwa yakiwapa tabu sana waalimu, na hivyo basi kuwapa wakati mgumu katika kuwalea Na kuwasimamia vijana wao. Tukumbuke kidole kimoja hakivunji chawa. Pamoja na juhudi za bodi ya shule kugawa ulipaji wa ada kwa awamu zaidi ya mbili, baadhi ya wazazi wamefanya zoezi hili kuwa gumu. Wamekuwa wakilipa ada kwa kusuasua sana na wengine kutotekeleza ahadi zao kabisa, na hivyo kusababisha usumbufu kwa watoto wao na kwa shule kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, naomba sasa niongee na wahitimu wa darasa la saba tunaowaaga leo japo kidogo. Class 7, please stand up. Stand up and listen to me. Dear graduates, today is a very special day. It is a day to celebrate how far you have come and to look forward to the great journey ahead. You have worked very hard, learned many things, and grown in so many ways. Be proud of yourselves. Now, as you prepare to step into the next level of education, remember these important pieces of advice. Believe in yourself. You are capable of achieving great things. Never doubt your ability to succeed. Even when things get hard, remind yourself, I can do this. Together. Respect and kindness matter. Always be kind to your friends, your teachers, your family, and everyone you meet. Respect open doors and help you build a strong relationship in life. Keep learning. Graduation is not the end. It is just the beginning. So stay curious, ask questions, and keep reading. Education is your key to a better future. Choose good friends. Surround yourself with people who encourage you to do the right things. Good friends will lift you up and not pull you down. Work hard and stay focused. Success does not come by lucky. It comes from hard work, discipline, and never giving up, even when the road is tough. Listen to your parents and teachers. They care about you and want the best for you. Their guidance is like a light to help you find your way. So go forward with courage, hope, and determination. Be proud of your roots. Stay humble and aim high. The world is waiting for you. The world is waiting for your talents, your dreams, and your good heart. So congratulations, Class 7. The future is bright and it belongs to you. Sit down. Mungu ibariki Bismark. Asanteni kwa kunisikiliza.
Tunaanza na idara ya uongozi. Kiongozi bora kwa watoto wa kiume tunaye Ayman Mohamed Rafiki, anapata cheti na zawadi.
Hongera Ayman.
Kwa watoto wa kike tunaye Saraha Ali Mbaga.
Salaha Mbaga.
Idara ya michezo, kinara wa mchezo kwenye watoto wa kiume tunaye Lukman Selemani Kuhanga. Kwa watoto wa
Au
kike tunaye Beatrice Mashamba Samuel.
Beatrice, hongera.
Upande wa nidhamu tunaye Priscilla Ronald Mwambopo. Kwa watoto wa kiume tunaye Jackson Sebastian Wamai.
Hongera.
Idara ya usafi, kwa watoto wa kike tunaye Salma Abdalla Rehani. Kwa upande wa wavulana tunaye Faisal Hassan Sufiani. Baada ya hapo tunaenda kwenye vinara wa masomo. Somo la hisabati. Somo la hisabati kwa watoto wa kiume kinara ni Najibu Hamadi Matata. Najib kwa watoto wa kiume anapata cheti na zawadi. Kinara kwa watoto wa kike tunaye Esther Einekisha John. Somo la Kiingereza kwa wavulana tunaye Hassan Sadat Hassan. Kiingereza kwa watoto wa kike tunaye Esther Einekisha John. Somo la Kiarabu kwa wavulana tunaye Osman Mohamed Mariro. Kwa watoto wa kike somo la Kiarabu tunaye Hadija Amani Mahuba. Somo la Kiswahili kwa wavulana tunaye Hassan Sadat Hassan. Kwa watoto wa kike tunaye Esther Einekisha John. Somo la Kiswahili. Somo la Social Studies kwa wavulana tunaye Hassan Sadat Hassan. Kwa watoto wa kike tunaye Esther Einekisha John. Somo la Civics and Morals. Civics and Morals wasichana tunaye Esther Einekisha John. Kwa somo la Science tunaye Najibu Hamadi Matata.
Ehe.
Somo la Science wasichana tunaye Esther Einekisha John.
Ukisikia jina lako unaenda mara moja.
Sasa wakati tunakamilisha kwenye upande wa masomo, kuna binti naomba nimuite hapa, Priscilla Leonard Mwambopo. Huyu ni kinara wetu wa miaka yote kwa watoto wa kike. Kwa bahati mbaya alipata ajali akawa amevunjika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu amefanyiwa operation na aliporudi akaingia kwenye masomo, alikuta mitihani mingi imeshafanyika. Angekuwepo tukajumulisha wasingemuweza, lakini baada ya hiyo hiyo aliyoifanya ameweza kuwa katika wanafunzi bora. Tunamtambua kwa jitihada zake na tunampongeza kwa kumpa cheti na zawadi.
Makofi kwake tafadhali. Safi. Asante sana.
Mshindi wa jumla kwa masomo yote tunaye Najibu Hamadi Matata. Sasa
Waambie ule utaratibu wa kupata hizi.
tunaingia kwenye vyeti vya jumla. Tutaanza kwa vyeti vya dini, maarifa ya Uislamu. Namba 1 tunaye Ali Abdullahi Hassan akifuatiwa na Ali Hussein Suleimani, Ayman Mohamed Rafik, Faisal Hassan Sufiani,
Mwachane nafasi kwa ajili ya kupata picha. Haya, chap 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 chap.
Haisam Hussein Suleimani, Hamiari Hamimu Isa,
Amiari chap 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 chap.
Angalia picha, angalia picha.
Hassan Ayub Rajab,
Haya, chukua cheti chako. Angalia picha, angalia picha. Angalia picha.
Hassan Sadat Hassan,
Safi. Sogea, sogea, unachukua cheti unatoka.
Ibrahim Rashid Dach,
Safi. Ibrahim.
Isa Farid Hassan, Jackson Sebastian Omar, Khalid Kebi Muranga, Khalid Rashid Muhammad, Rukman Selemani Kuhanga, Muhammad Malik Saidi, Muhammad Idi Busanji, Mukhtar Faisal Sanya, Najib Hamad, Nasir Stumai, Osman Muhammad Mariro, Ramadhani Moses Ngese, Saidi Shabani Muganda, Salum Harifani Salum, Ari Hamis Sud, Christina Lawrence Kitomari, Fatihia Nuru Yahya,
Ukichukua cheti chako unapita rudi tena huku.
Fatuma Ashraf Ali, Basa.
Ukichukua cheti unageukia kulia, unaondoka.
Fatuma Ibrahim Sadiq, Fatuma Kebi Muranga, Husna Twaha Kago, Kausar Kebi Harid, Hadija Amani Mauba, Nafisa Najimudini Swaib, Naira Nasoru Saidi, Nasma Suleiman Kambi, Nasrini Juma Bakari, Razia Ramadhani Wenge, Rumaisa Mawazo Hussein, Sarha Ali Mbaga, Sarma Abdallah Rehan, Sheina Kagenzi Ruimo, Zainab Omari Hamis.
Zainab. Haya, karibu mtaalamu.
Namba 1 Ali Abdullahi Hassan,
Ali Abdullahi Hassan, kimbia. Studio endelea.
Ali Hussein Suleiman, Ayman Mohamed Rafik, Brian Romeo Otto,
Brian. Chap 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 Brian.
Edbesh Elias Chimpa, Eric Barisondere Erikana,
Eriki
Eric Castro Isaac,
Castro.
Faisal Hassani Sufiani, God bless Nason Ramadhan,
God bless.
Godristen Samuel Ami, Haitham Hussein Suleiman, Hamiari Hamimu Isa, Hassan Ayub Rajab,
Hassan Ayub Rajab.
Hassan Sadat Hassan, Ibrahim Rashid Dachi, Isa Farid Hassan, Jackson Sebastian Omari, Kevin Anthony Kebi, Khalid Kebi Khalid, Khalid Rashid Muhammad, Rukman Selemani Kuhanga, Mohamed Malik Saidi, Mohamed Idi Busanji, Mukhtar Faisal Sanya, Najib Hamadi Matata, Nasir Stumai Chiza, Othman Mohamed Mariro, Patrick Martin Haule, Ramadhani Moses Ngese, Saidi Shabani Muganda, Salum Harifani Salum, Alia Hamis Sudi,
Alia.
Beatrice Mashamba Samuel,
Beatrice jiandae.
Sharerozi Emmanuel Nyabuzoki, Christina Lawrence Kitomari, Esther Einekisha John, Fatihia Nuru Yahya, Fatuma Ashraf Ali, Fatuma Kebi Mranga, Fatuma Ibrahim Sadik, Gladness Isaac Mfugale, Husna Twaha Kago, Karen Mwesigwa, Kausar Kebi, Hadija Amani Mahuba, Nafisa Najimudini Swaib, Naira Nasoro Saidi, Nasima Suleimani Kambi, Nasirini Juma Bakari, Purisila Leonard Mwambopo, Radhia Ramadhani Wenge, Rumaisa Mawazo Hussein, Salha Ali Mbaga, Salma Abdallah Lehan, Shaina Kagenzi Ruwimo, Zainabu Omari Hamis.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله.
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.